The Harambee House meeting between the ICC Chief Prosecutor Fatou Bensouda and the two principals is to tackle the biggest concern that brought the prosecutor to Kenya. She wants the executive to allow the police to share critical evidence from police officers that was supposed to be gathered by a Kenyan judicial team headed by Justice Kalpana Rawal. The process did not go far after a challenge in court. The prosecutor is later set to meet with the head of the judiciary, Dr. Willy Mutunga, and the Director of Public Prosecutions as she seeks to build a network to protect potential witnesses for the post-election violence cases at the ICC. Those affected by the chaos and are still living in IDP camps in Eldoret have spoken, asking the ICC prosecutor to spare time for them during her visit.
Ningeliomba mkuu wa koti ya ICC ambaye anatembea katika nchi hii ajaribu asizuiliwe kule katika mahoteli makubwa, aingie katika mashinani mahali watu wameumia, na ili IDP wote ambao wameathirika na wamekuwa na shida kwa sababu ya uchaguzi waone haki yao na wapate haki yao.
Shida yetu ni kuona ya kwamba hatutambui hapo mbeleni vile tuliteswa ama vile tulipigwa na majirani zetu, lakini hiyo yote tulisahau. Tungependa hii mambo yote iwe ni mambo ya kusameheana na tuwe watu ya kuishi tena pamoja, tuwe jamii moja.
Tunataka aje ili hata yeye mwenyewe ajionee vile hii kazi tumefanya na hali vile sisi tuna uhusiano na watu wengine. Nafikiri tuna uhusiano mzuri. Hatutaki mambo ya 2007 ianze kutokea tena.
These are IDPs living at Kamwinge Guatanero IDP camp in Eldoret. Bensouda's itinerary already includes plans to meet with the victims in Naivasha and Eldoret. Noah Otieno, KTN Live at 1.